Hakuna na mahali
Viongozi wajanja wajanja wapiga dili, viongozi wapiga dili hatuwataki kwenye vilabu.
bwana, hii sasa ndio Yanga Afrika tulisemaje?
Sisi tuna viongozi wa mpira.
Wananchi niliwaambia, yani miongoni mwa ubingwa wa kusherekea kwa aina zote, hiyo usherekea yani kwa nguvu zote. Viongozi wamepita katika mabonde na milima, miteremko kuhakikisha tunapata haki yetu. Young Africans ubingwa wa msimu huu, ni nini ninachowaambia? Yani tulikuwa tumepangiwa kudhulumiwa. Yes. Yani kwa hiyo kwa hiari au kwa kuporwa. Kuna watu wana pointi zaidi ya 15 za mteremko wa marefari wa mama ni bebe, mama bembeleza toto, mara funika penati, unashangaa Kapombe kadondokula anafanywa jiangusha pale.
Mara mtu anaenda kufunga, mara mtu anaenda kufunga wanamaliza mpira.
Offside sijui nini. Yani mwananchi, yani kama hautasherehekea ubingwa huu utakuwa umefanya makosa makubwa sana, na ni moja ya dhambi ambayo utaenda kuulizwa
na Mwenyezi Mungu.
Tukasema sisi hatuchezi, wao wakashoboka baada ya tarehe kupangwa tarehe 15, ila wao walikuwa sio kwamba wanataka kucheza na Yanga, wao walikuwa wanataka kucheza na Yanga, ila walikuwa wanataka pointi za mezani, unaona. Lakini sisi kama Yanga Africans tulikuwa tunataka sababu mchezo kuahirishwa tarehe 8, tupeni sababu. Haujapewa sababu, watu wanatumia mabavu kwa madaraka yao, walipokaa pale kwenye vitu kuongoza mpira wanakulazimisha kwenda kucheza. Kuna nini hapa? Kwa hiyo siku zote kwenye haki, kama kwa ukidai haki yako umesimama vizuri, haki haipotei. Na ndio maana mwisho wa siku ukaona mchezo ukasogezwa tarehe ngapi? 25. Wakaanza kuleta mapicha picha, wanajipianta pianta, wamejipianta pianta, mara tunataka mara hatutaki. Mwisho wa siku aliyekula nauli kaja geto.
Nirudie tena hiyo. Kwa jinsi ambavyo leo marefa kutoka nje, kutoka Misri wamekuja wamechezesha mchezo wao, unawazungumziaje marefa waliocheza mchezo wa leo?
Kwanza niwapongeze sana marefaria, yaani tusiangalie mchezo kwamba labda Yanga na hawa wa pembeni pembeni watani zetu tuliowachanyata mara ya 5 mfululizo. Angalia wale tofauti na mchezo ni kama walimu, kuna vitu vya kujifunza. Hebu angalia, kuna faulo zingine huwa zinapoteza ladha ya mchezo, lakini hao wakiangalia umelazimisha faulo ambayo ni nyepesi, anakwambia tembea, na sio kila tukio ni kadi. Lakini waamuzi wetu ambao imefikia stage wao wenyewe wakajitathmini, wakaona hawatoshelezi, mpaka wakaenda kuwaleta wenzao waje wasaidie kazi. Walikuwa wanatoa, yani wanaamua kwenye mchezo, wanawatoa mchezoni wachezaji wa timu ambao wanataka wao
Kigelegele jeshi. Wewe una uhakika pale ndo Kolo kamaliza first 11? Kamaliza. Muongo.
Kuna mtu hawa wapinzani, mimi niwaambie wajifunze sana kwa hawa marefari.
Ndio.
Sisi sio kwamba tuna marefari wabaya.
Ndio.
Sisi ligi yetu na marefari bora, isipokuwa wanakuwa wanalazimishwa kuchezesha kwa maelekezo maalum.
Ndio.
Ile ndio na sponsor.
Piga makofi.
Na nyinyi waamuzi, sisi kama mashabiki, sio sisi wa kuwazungumzia nyinyi, na nyinyi mjizungumzie, na nyinyi mjisemee. Yaani kwani mwamuzi umekaa, anakuja mwenzako kutoka huko sijui Misri, anakuja kuchezesha ligi yako na umekaa umerelax tu unaagiza kukulamisha.
Shamba tunasema
Tunaomba kupitia mechi hii ikawe fundisho kwa marefari ambao huwa watoshelezi kuchezesha mchezo wa mpira wa miguu. Hii ni asilimia kubwa. Kikubwa tumemshenyenta mai wetu mara ya 5 mfululizo.
Hamna dabi tena.
Hamna dabi hapo.
Yaani ukiangalia namna ambavyo Yanga wanavyocheza, ukiangalia namna ambavyo Yanga wanacheza, hakuna upinzani tena kwenye dabi.